Shalom, shalom, shalom. Watazamaji mnanitazama, mi Prophet James Ndayishimiye, naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Nataka nijibu kauli Rais wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan aliyotumia. Kauli aliyosema, aliyotumia, ameweka dharau sana, kwa sababu anajijua yeye sio binadamu kama wewe. Yeye ni kiumbe cha maajabu, yeye ni kijitu. Sisi tunamjua, sisi tunawaona, tunatembea na mambwa mwitu, tunatembea na mijitu. Yeye ni kiumbe kinachoitwa reptilian. Rais Samia Suluhu Hassan yeye ni kiumbe kinaitwa reptilian, sio binadamu. Kuna viumbe vinafanya kazi zinazotaka kufanana. Kuna kiumbe kinachoitwa reptilian na alien. Alien na reptilian kuwa ndio vinataka kutawala binadamu, vinataka kujiona kama vina nguvu, vina uwezo, kama ni vyenye akili. Sasa yeye Rais Samia kutumia msemo au kauli ya kusema wataota mkia ni kwa sababu yeye anatembea na mkia, na wale wanamfuata, anajua wanamfuata wengi wanamkia kwa sababu wengi ni mareptilian. Sasa hiyo ni dharau sana kiumbe kuita binadamu eti wataota mkia kwa sababu wao wameshaota mkia. Hiyo ni dharau sana. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, mimi siwezi kuogopa kusemesha ukweli kwa sababu sisi tumebarikiwa na macho ya kuona. Kuna wengi hata ndani ya Biblia pameandikwa ya kwamba wengi wamevaa ngozi ya kondoo wakati ni mambwa mwitu. Naomba uchukue kalamu yako, uchukue na Biblia yako, utasoma Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 29 hadi wa 30. Panasema ya kwamba wametumwa mambwa mwitu waje kama kondoo. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16 hadi wa 17 panasema mambwa mwitu wametumwa waje kama kondoo. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4 panasema hivyo hivyo. Maana yake tunaishi na mambwa mwitu, tunaishi na majitu, tunaishi na maelie na marepetilie. Sasa Rais wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, yeye ni reptilian. Ndio maana anadharau sana binadamu kwa sababu yeye sio binadamu, yeye ni kijitu. Haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, na Mungu aliye juu mbinguni ambariki.